Na mtazamaji, hivi sasa ni furaha kubwa kwake Nuru Okanga. Nuru Okanga aliweza kujizolea umaarufu mkubwa kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuandaa maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua. Mtazamaji, Nuru Okanga hivi sasa ni baadhi ya watahiniwa zaidi ya milioni 1.4 ambao wameweza kupokea matokeo yao ya Kenya Certificate Primary of Education maarufu kama KCPE. Matokeo hayo yameweza kufurahisha wengi, hasa Nuru Okanga. Mwanafunzi wa kwanza ameweza kujizolea alama 428. Nuru Okanga akiwa umri 32 aliweza kupata matokeo yake kutokana na jinsi ambavyo aliweza kusimamia ama kufanya mtihani huo Oktoba mwaka 2023. Ila kabla nikufahamishe matokeo halisi ya Nuru Okanga, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, hivi sasa katika mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, Nuru Okanga ameweza kugonga vichwa vya habari huku akipewa pongezi na viongozi wakuu na watu mbalimbali nchini Kenya, kwani imeweza kubainika kwamba jinsi ambavyo kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari hizi, wameweza kueleza ya kwamba Nuru Okanga ameweza kujizolea alama, ameweza kupata alama 401, jambo ambalo limeweza kupendekeza na pia kufurahisha viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja akiwemo Mheshimiwa Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine ambao wameweza kutumia ukurasa wao rasmi tofauti tofauti kwa kumpongeza Mheshimiwa Nuru Okanga. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na matokeo ya Nuru Okanga? Je, ataweza kuendeleza? Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na matokeo ambayo yameweza kutangazwa na CS Mheshimiwa Ezekiel Machogu? Na je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na matokeo ya Nuru Okanga? Je, ataweza kuendelea na kujiunga na shule za sekondari ama ataweza kuendelea na mambo ya kisiasa kama alivyoweza kutangaza hapo mbeleni kuwa na azma ya kujiunga na siasa katika jamhuri hii ya Kenya?